Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Kwa hivyo majaribu yanapokuja, natarajia kwamba hii italeta mwangaza kwa mtu. Kila unapojaribiwa, hiyo haimaanishi kwamba wewe ni mtenda dhambi mwovu sana. Inamaanisha kwamba wewe ni mwanadamu na kwamba shetani hakufurahii. Amen. Na wakati mwingine unapofanya mazuri zaidi, ndio utapitia majaribu zaidi, kwa sababu shetani atataka kuona kama utasimama imara. Sasa Yakobo 1:12. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji la ushindi la uzima. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji la ushindi la uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Taji la ushindi ni nini? Tuliangalia maana ya neno hili katika kamusi ya Kigiriki na tukapata kwamba taji la ushindi ni kama beji ya kifalme. Ilikuwa beji ambayo wanaspoti walipewa walipopita ule utepe wa mwisho wa mbio au waliposhinda mashindano ya mbio. Na beji hiyo iliwawezesha kuingia katika sehemu maalum. Ilikuwa kama ukipewa beji ya kuingia katika chumba chetu cha nyuma usiku wa leo. Na mnajua kwamba kile Yesu anawapa ni kizuri zaidi kuliko hayo. Amen. Mnajua kwamba ukiwa tayari kuvumilia, wacha niwaulize, ni wangapi hapa, haswa wale ambao ni vijana, wako tayari kuvumilia kukosa kualikwa kwenye sherehe, kuachana na baadhi ya marafiki zenu, kukaa nyumbani kwa upweke kwa miezi miwili au mitatu, badala ya kutangamana na watu ambao watawaingiza shimoni na wawatie majaribuni? Ni wangapi wako tayari kuvumilia upweke huo? Hebu sikilizeni. Mwili haupendi kupitia mambo magumu. Sijui kama mnafahamu au hapana, lakini tunapenda sana starehe. Amen. Tunapanda lifti na ngazi zinazotumia nguvu za umeme, hatutaki kusikia baridi wala joto. Na mnajua jameni, tumejizoesha vibaya kweli, tumejizoesha starehe kupita kiasi. Na lakini unapovumilia, tuseme unapovumilia kipindi hicho cha upweke na unavumilia kuachwa nje na kukosa kualikwa, basi unapostahimili kipindi hicho cha kujaribiwa, Mungu atakupatia tuzo la uzima au beji hiyo maalum ya kifalme ambayo itakuwezesha kuingia sehemu ambazo Mungu peke yake ndiyo anaweza kukufungulia. Hebu niwaambie kitu, Mungu anaweza kufungua milango ambayo mwanadamu hawezi kufungua, na hebu muombeni afunge milango ambayo mwanadamu hawezi kufunga. Sina haja kamwe ya kujaribu kufungua milango kwa kutumia nguvu, eti nipate kukubalika na kikundi fulani au nipate kumfikia mchungaji fulani mashuhuri. Sitaki kuwa na mtu yeyote, sitaki kuwa mahali popote, sitaki kushirikiana na mtu yeyote ikiwa sijaelekezwa na Mungu na ikiwa hajanipatia jambo hilo kama zawadi katika maisha yangu. Kwa hivyo unapopitia mambo magumu, kumbuka utayashinda kama vile Yesu alishinda. Alitoka jangwani baada ya kushinda majaribu yote na akawa na nguvu mpya kutoka kwa Roho Mtakatifu, upako mpya, na utatoka na baji ya kifalme ambayo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu itakuwezesha kuingia sehemu ambazo hakuna mtu yeyote angeweza kukufungulia. Bwana asifiwe. Sasa hebu niwape ufafanuzi rahisi wa maana ya kuvumilia. Kuvumilia inamaanisha kumshinda shetani. Kila mtu aseme, nina nguvu kumshinda shetani. Najua mengi kumshinda. Ninaweza kumshinda.
Na nitakuwa na upako zaidi nikishamshinda. Mara nyingi majaribu huja wakati tunapitia mambo magumu. Mtu anaumiza hisia zako, unapata jaribu la kushikwa na hasira. Mtu anakutendea jambo mbaya sana na unajaribiwa kama mimi, kukataa kumsamehe, kubeba machungu na kumkasirikia, kukatiza uhusiano naye, kuambia kila mtu jambo alilokutendea, kusema maneno makali kumhusu, kukataa kuzungumza naye tena, kutaka kulipiza kisasi. Oh jamani, tunajipata katika hali ya kusikitisha sana hisia zetu zinapoumizwa. Nasema tunakuwa katika hali ya kusikitisha sana hisia zetu zinapoumizwa. Bila shaka wakati huo hatukumbuki kabisa ni mara ngapi sisi pia tumewahi kuumiza hisia za mtu mwingine. Tunasema, unaweza tu kunisamehe na unionee huruma kidogo, wajua sikufanya makusudi. Lakini Bibilia inatufunza kwamba tunaweza kushinda majaribu haya. Hebu tuzungumze kuhusu njia tunazoweza kutumia kushinda majaribu. Hebu kwanza tuangazie Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Kifungu hiki ni kirefu sana katika Biblia ya Amplified, lakini nitakiweka hapa juu kwa kioo na tutaangalia kila neno. Mnajua nimeamua kwamba nitatilia mkazo zaidi kufanya watu wasome maandiko kwa kuyaweka kwenye kioo. Mnajua kweli imebarikiwa hapa, hata sio lazima mtafute, tunawekea maandiko kwenye skrini. Labda ingekuwa bora zaidi kuwafanya myatafute katika Biblia zenu, lakini hiyo itachukua muda zaidi. Nafikiri kitu cha ajabu hutendeka mioyoni mwetu tunapoona maandiko. Nafikiri unapoyaona na kuyasikia, kuna kitu kinakuingia ambacho hakingekuingia kama hungeyaona na kuyasikia. Haya, sasa majaribu, hebu angalia hii pamoja nami. Majaribu mliokwishapata ni ya kawaida kwa binadamu. Kwa hivyo, hebu semeni, sipitii kitu chochote ambacho watu wengine hawajapitia. Jamani, hamukuisema kutoka mioyoni mwenu. Sipitii kitu chochote ambacho watu wengine hawapitii. Jamani, fanyeni mambo yawe rahisi kwangu usiku wa leo. Semeni, sipitii kitu chochote ambacho watu wengine hawapitii. Asanteni. Mnaona hiyo haikuwa ngumu? Hiyo ni kusema hakuna majaribu ambayo yamewakabili ambayo hayawezi kupingwa na ambayo ni kawaida kwa maisha ya mwanadamu, na kwa hiyo mwanadamu anaweza kuyastahimili. Lakini Mungu ni mwaminifu kwa neno lake na kwa rehema zake, naye hataruhusu mjaribiwe kupita nguvu zenu. Napenda hii. Bali atawapeni pia nguvu ya kustahimili na njia ya kutoka humo salama. Semeni haleluya! Mungu daima atawapa njia ya kutoka majaribuni salama. Hiyo ni kusema njia ya kukwepa ili muweze kuwa na nguvu na uwezo wa kustahimili majaribu kwa subira. Haya, sasa acha tuangalie njia tano ambazo Mungu hutumia kutusaidia kustahimili au kutoka kwenye mambo haya ambayo hutukabili. Ni wangapi hupitia mambo haya ninayozungumzia? Kuna mambo huwakabili. Wangapi hapa hawataki kuendelea kushindwa? Mnataka kupita mtihani na mpate ushindi? Na mnajua, nafikiri wakati mwingine huwa tunatatizika kupita kiasi kuhusu mahali ambapo majaribu yetu yanatoka. Je, haya yametoka kwa Mungu? Sielewi kama ni Mungu, lakini mbona ni ngumu sana? Au ni Ibilisi? Na kupinga Ibilisi, sitakubali hali hii. Na mnajua, sio lazima nizingatie jambo hili usiku wa leo, lakini ukifanya uchambuzi wa kithiolojia katika Bibilia, utagundua kwamba Mungu kamwe hamjaribu mwanadamu ili atende dhambi. Hawezi kujaribiwa na uovu na hamjaribu mwanadamu na uovu, lakini wakati tuko katika hali ya kujaribiwa, kama kuna udhaifu ndani yetu ambayo Mungu anataka kubadilisha, basi udhaifu huo utajitokeza wakati wa majaribu. Na kwa hivyo majaribu hayo hatimaye yanakuwa ni ya manufaa kwetu, kwa sababu yanatuonyesha mambo yaliyojificha kwa vile yalikuwa mambo mazuri maishani mwetu. Lakini punde tunapojipata katika hali ngumu, basi mambo yanajitokeza ambayo hukujua yako maishani mwako, na unasema ah. Sawa, naona kuna angalau watu kadhaa ambao wananielewa. Je, ni sharti niseme hilo tena?
Je, umewahi kutenda jambo ambalo lilikustajabisha sana wewe mwenyewe mpaka useme, jamani, hiyo imetokea wapi? Bado nakumbuka wakati watoto wangu walipokuwa wadogo na nilikuwa mchanga katika mambo haya ya kiroho. Nawaambia, nilikuwa mtu wa kiroho sana mchana wakati hakukuwa na mtu nyumbani. Jamani, nawaambia, nilisikizana na kila mtu, nilipendana na kila mtu wakati hakukuwa na mtu nyumbani. Nilikuwa na mtazamo mzuri kweli wa kithiolojia kuhusu yote kwa Yesu. Nilisikiza kanda zangu za mziki, kisha nikasikiza kanda zangu za mahubiri yangu mwenyewe, na nikajihisi mimi ni mtu wa kiroho kweli. Na mnajua, nakumbuka mmoja wa watoto wangu, mmoja wao yuko hapa usiku wa leo, Sandra, alikuwa anaangusha vitu kila wakati. Sio, ulikuwa unaangusha vitu kila wakati. Na nakumbuka usiku mmoja aliangusha sufuria nzima ya supu kwenye sakafu ya jikoni. Na wakati huo tulikuwa na mkeka jikoni. Hebu fikiria hiyo. Kazi ngumu kweli kuisafisha. Na wakati mwingine nakumbuka mmoja wa watoto wangu akiingilia mlango wa nyuma usiku mmoja, na nilikuwa jikoni wakati wote. Yote kwa Yesu. Na mlango wa gereji ulikuwa hapa, na aliingia mlangoni na akakwaa na akaangusha vitabu vyake vyote chini. Ai. Jamani, huwezi kuingia ndani ya nyumba bila kuharibu kila kitu. Sasa ni vipi unaweza kutoka yote kwa sababu naona ikiwa hatukabiliwi na mambo magumu. Jamani, nazungumza na nyinyi. Nimesema kama hatukabiliwi na mambo magumu, huwezi kujua una tunda la aina gani mpaka lifinywe. Je, kuna watu hapa ambao matunda yao yamefinywa wiki hii? Na kwa kweli, ukijua kukabiliana nayo vizuri, unaweza kumwomba Mungu akusamehe. Omba mtu msamaha kama unahitajika kufanya hivyo. Na hilo ni jambo na uhakika sisi sote tunapaswa kufanya sana. Unaweza kusema, unajua nini Mungu? Kwa kweli nafurahi kwamba nimepitia hayo kwa sababu, jameni, niliona kitu ambacho unapaswa kushughulikia. Mungu, siwezi kujibadilisha mimi mwenyewe, lakini niko tayari kubadilishwa kama utafanya kazi na mimi. Jamani, si hilo ni jambo nzuri na la kuchangamsha? Lakini nimekuwa nikifanya nini kwa miaka mingi iliyopita? Sielewi, mimi ni mwovu sana, mimi ni mama mbaya, hata sina uhakika kama nimeokoka. Nawezaje hata kufikiria kufundisha uchambuzi wa Bibilia? Nini inanifanya nifikirie kwamba naweza kushiriki katika huduma? Shetani naye huko anafurahia. Hivyo ndivyo anataka ufikirie. Lakini ni sharti ajue sisi ni nani katika Kristo. Ni sharti tujue tuna kuhani mkuu anayetuelewa. Anaelewa. Na mnajua nini? Wakati mtoto wako ana mwaka mmoja, usitarajie awe na tabia kama ya mtu wa miaka 20. Na wakati ana miaka 3, usitarajie awe na tabia ya mtu wa miaka 30. Vile vile Mungu anaelewa tuko wapi na tumefika wapi katika uhusiano wetu na yeye. Na nataka niwaambie ukweli, na naweza kuambia hivi na naamini hili na moyo wangu wote. Mungu hajali kabisa kwamba bado hujafika mahali anapotaka ufike. Cha muhimu kwake ni, je, unatia bidii ili ufike? Mmenisikia? Isikusumbue kwamba bado hujakomaa. Furahi kwamba uko katika safari ya kukomaa. Haleluya. Na mnajua nini? Nyinyi wote ni wazuri sana. Hamngekuwa hapa kama hamngetaka kufanya mambo yenu kwa njia iliyo sawa. Pengine wachache miongoni mwenyu walilazimishwa na mtu kuja hapa leo, lakini hamkutaka kuja na uliniangalia tu na ukajiambia hata sipendi huyu, hata sijui nafanya nini hapa. Lakini hata hivyo, naomba Mungu awanenee na awasaidie. Lakini wengi wenu mlio hapa, mko hapa kwa sababu mnataka kutimiza mapenzi ya Mungu kwa maisha yenu. Amen. Na kwa hivyo mbona usijitie moyo kidogo na useme natazamia kuona ushindi mkubwa maishani mwangu? Sawa. Kwa hivyo hakuna jaribu tusiloweza kupinga, hakuna hata moja. Njia ya kwanza, kitu cha kwanza ni usihukumike kwa sababu unakabiliwa na majaribu. Tumezungumza ya kutosha kuhusu jambo hilo. Kitu cha pili unachopaswa kufanya ni Punde unapohisi unajaribiwa au muhimu zaidi, ikiwa kuna sehemu ya maisha yako ambayo hujaribiwa mara kwa mara, basi usingoje mpaka unapokabiliwa na majaribu ndipo uombe. Omba hata kabla ya majaribu mara kwa mara, ili unapokabiliwa na jambo hilo hutaingia majaribuni. Yesu alisema, ombeni ili msiingie majaribuni. Usikae tu chini ule sahani nzima ya chipsi kisha baadaye uanze kupinga mafuta uliotia mwilini mwako. Usiombe kwamba usiongeze uzani baada ya kumaliza kula. Badala yake, kila asubuhi unapokutana na Mungu, omba kwamba siku hiyo usile kupita kiasi, na utaweza kupinga jaribu lolote litakalokukabili kwa sababu unatambua na unajua huo ni udhaifu wako. Ukipata majaribu ya kutaka kudhibiti kila hali, ukijaribiwa kuwa na ubinafsi, ukijaribiwa katika, kwa mfano, udhaifu katika masuala ya ngono maishani mwako, usingoje mpaka wakati unakabiliwa vikali na majaribu. Omba mara kwa mara, au hata tafuta rafiki mzuri ambaye unaweza kumwamini na umweleze mambo hayo. Nahitaji usaidizi katika jambo hili na ningependa kukuomba uniombee ili Mungu anisaidie katika jambo hili na niweze kufanya kile anachotaka nifanye. Sasa niliandika jambo hili katika shajara yangu leo asubuhi. Nimekuwa nikiandika shajara kwa miaka na miaka na miaka na miaka na miaka kwa karibu miaka 35. Na ni kitu ninachofanya kila asubuhi, na hili ndilo jambo nililoandika katika shajara yangu leo asubuhi. Naamini kwamba maombi ndiyo njia ya kipekee ya kupata msaada tunaohitaji. Ni silaha yetu ya siri. Ni kitu cha ajabu kilicho na nguvu kubwa. Nani anaweza kuelewa kitu cha ajabu kuhusu maombi kiasi kwamba Mungu hatuhitaji tuombe kabla hajatenda jambo lolote? Lakini Bibilia inasema hampokei kwa sababu hamuombi. Kwa hivyo jambo ni hili: usipoomba msaada hautaupata. Labda pengine kuwe na mtu mwingine anayejua kuomba sana ambaye anakuombea. Tumshukuru Mungu kwa watu wanatuombea wakati hatujui jinsi tunavyopaswa kujiombea sisi wenyewe. Lakini mnajua, ukishakomaa kidogo na ujue kuomba, basi ni sharti tujue kuomba kuhusu mambo yote katika hali zote, na tunapaswa kufanya hivyo mara moja. Na mnajua, ukizingatia maombi vizuri utagundua kwamba ni kitu rahisi sana. Hupaswi kufanya yawe kitu kikubwa sana cha kidini. Ni kuwa tu na ushirika wa kudumu na Mungu siku nzima na kumkubali ashiriki katika kila sehemu ya maisha yako. Na unapohisi kuchoka au kujaribiwa au uone uko karibu kushikwa na hasira, mnajua ilinibidi niombe mara kadhaa wiki hii. Mungu nisaidie nisilale na hasira, nisaidie nisilale na hasira. Sikutaka kuwa na hasira, lakini nilikuwa nayo. Lakini nilikataa kusalia hivyo. Kwa hivyo nilianza kuomba, Mungu nisaidie, nisaidie, nisaidie. Ama katika kila hali ninapojaribiwa, anza tu kuomba, Mungu nisaidie, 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 nisaidie kusamehe. Nisaidie kusahau haya. Nisaidie nisiwe na mtazamo mbaya. Nisaidie nisishikwe na wivu. Ndiyo, wakati mwingine mimi huwa na wivu. Je, huwa mnashikwa na wivu? Pengine mko ndani ya roho kiasi kwamba hamwezi kushikwa na wivu, najua. Je, huwa mnashikwa na wivu? Ndiyo, unaona mtu mwingine akipata kile unachotaka wewe na unasema, na mimi je? Sipendi kuambia hili, lakini mara nyingi hutapata kile unachotaka mpaka ufurahi wakati mtu mwingine anapata kile unachotaka ilhali wewe bado hujakipata. Nafikiri nitarudia hilo ili nijifurahishe mimi mwenyewe. Nimesema mara nyingi hutapata kile unachotaka mpaka ufurahi wakati mtu mwingine anapata kile unachotaka ilhali wewe bado hujakipata. Pengine mara nyingine tena. Nasisitiza, nasisitiza, nasisitiza na nawaambia. Na tena nawaambia. Kama Paulo, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Mara nyingi hutapata kile unachotaka mpaka ufurahi wakati mtu mwingine anapata kile unachotaka ilhali wewe bado hujakipata. Hilo ni funzo zuri kwetu usiku wa leo. Pengine unasema siwezi kujizuia kutokuwafurahia. Sawa, huwezi kujizuia kuwa na hisia hizo, lakini unaweza kuomba mara moja. Mungu, sitashikwa na wivu, sitaki kuwa na wivu. Mungu nisaidie niwafurahie. Kisha unachukua hatua na unawaambia, hongera, nimefurahi kuona mkibarikiwa. Ni jambo la kufurahisha kweli. Hata kama unajihisi vibaya ndani yako, fanya kile unachopaswa kufanya. Na jambo hili litatendeka. Unapofanya kile unachopaswa kufanya, hisia zako zitafuata uamuzi wako. Hilo ni funzo la kuandika. Unapofanya kile unachopaswa kufanya, hisia zako zitafuata uamuzi wako.
Si hiyo ni habari njema? Kwa hivyo omba. Jamani, mnajua Yesu akiwa katika bustani ya Getsemani alikuwa anapitia wakati mgumu sana na alikabiliwa na jaribu. Alipata jaribu la kutoroka mapenzi ya Mungu. Hilo ni jaribu. Je, umewahi kupata jaribu la kukata tamaa na kile ambacho Mungu angependa ukitekeleze? Umewahi kupata jaribu la kuachana na jambo hilo na kusema hapana, ni ngumu sana, siwezi kufanya jambo hili? Bila shaka kila mmoja wetu amepata hisia kama hizo. Na Yesu aliomba na akaomba na akaomba, na iliyomkabili yalikuwa mazito kiasi kwamba Bibilia inasema jasho lilimdondoka lilikuwa ni matone ya damu. Na alienda kwa wanafunzi wake na akawapata wanalala. Na akasema, hamwezi kuomba pamoja na mimi hata saa moja? Roho inataka, lakini mwili ni dhaifu. Alikuwa anasema nini? Una kile unachohitaji ndani yako wewe kama mtu aliyeokoka. Una kile unachohitaji ndani yako. Lakini sisi wote tuna mwili mdhaifu. Kwa hivyo hiyo ndio tunahitaji kuombea. Tunahitaji kuomba Mungu atusaidie tuwe na nguvu ya kutosha ndani yetu ili hata tukikabiliwa na nini tutaweza kushinda. Mungu kame hatuambii tuombe ili tusipate matatizo. Anatuambia tuombe ili matatizo yanapokuja tutakuwa imara katika dhoruba. Amen. Haijalishi matatizo hayo yatatoka wapi. Kama ni kitu ambacho Mungu amekubali kitokee, au ni kazi ya shetani, au ni kitu nilichojiletea maishani mwangu kwa sababu ya upumbavu wangu mwenyewe, sipaswi kujaribu kuelewa hilo. Naweza kumuuliza Mungu, je, nilifungua mlango mahali? Na atanionyesha kama nilifanya hivyo. Ikiwa hatanionyesha, lengo langu kuu ni kusalia imara katika dhoruba. Kuwa imara katika dhoruba, kwa sababu sitaki kufanya mtihani moja mara nyingi maisha yangu yote. Nataka nipite mitihani hii ili niendelee na mambo makuu zaidi ndani ya Mungu. Amen. Na nina hakika pia nyinyi mngependa hilo. Nataka tuzo hiyo ya uzima wa milele. Nataka hiyo beji ya kifalme ndani ya Roho. Amen. Jione ukiwa umevaa beji hiyo. Wow. Kwa hivyo Yesu aliwaambia waombe. Alisema ni sharti muombe kwa sababu leo usiku nyinyi nyote mtaanguka. Nyinyi nyote mtakasirika na mtaanguka. Na Petro akiwa mzee anajitokeza na kusema, Bwana, hata wengine wakikutoroka, mimi kamwe sitakuacha. Kamwe sitakuacha. Sina muda wa kuwapitisha katika maandiko haya yote, lakini kamwe sitakuacha. Na bila shaka wote tunajua kile kilichomtokea Petro. Alijaribiwa, na kweli alikuwa na udhaifu ndani yake ambao hakujua anao. Na kilichotendeka kwa Petro kilikuwa kizuri sana kwake, kwa sababu kilifichua kitu ndani yake. Hebu nisikilizeni. Kilifichua kitu ndani yake ambacho kilitakiwa kushughulikiwa kabla Mungu hajamtumia kwa njia aliyotaka kumtumia.